Kijana, unataka mwanamke wa aina gani? Okay, yeah, kwanza mwanamke ambaye namtaka, kwanza cha kwanza awe na bikra. Awe na bikra, sitaki mimi mwanamke ambaye ametumika tumika sana, unajua, eh? Alafu cha pili awe piskali, eh? Mtoto mzuri, mtoto mkali, minyama kalio. Unajua tena ukitembea na mtoto mkali barabarani hadi miili ya watu inasisimka, eh? Mwanaume unaulizwa unaongea mambo ya kifala kama mambo ya kipumbavu, mjinga wewe. Unawaza ngono, unawaza uzinzi, uasherati. Halafu mwanaume ambaye anaongea hivi, anataka mwanamke mwenye bikra, yeye kashakojolea wanawake wengi, wanawake kibao. Kiasi kwamba akienda kulala na huyu mwanamke mwenye bikra ni anamwekea laana na mikosi hapo hapo ambayo kaibeba yeye. Mtoto watu atasema nimelala na huyu mwanaume mmoja, kumbe ameshalala. Huyu mwanaume amelala na wanawake kibao, amebeba mikosi na maroho ya ajabu. Mtoto watu anashangaa laana zinamwandama. Yaani mtu malaya, muhuni, muumizaji wa mioyo ya mabinti ya watu, anamtaka eti mwanamke bikra. Umtese, umuue mtoto wa watu, muhuni mkubwa wewe. Lazima upewe malaya mwenzio. Mwanaume ukiulizwa unataka mwanamke wa aina gani, unajibu ya kwamba mimi nataka mwanamke ambaye ataniheshimu, atanitii, atanisikiliza. Akija kwangu asiniingilie kwenye maamuzi yangu, yeye ni msaidizi tu kwangu. Sio aanze kunipangia sijui nini. Hapana, yeye ni msaidizi, hauruhusiwi kunipangia. Eh? Mwanamke sio anakupenda, anakutii na kukuheshimu na kukusikiliza. Mwanamke ambaye anakupenda anakera, analialia tu kila muda. Sasa mwanaume unaulizwa unataka mwanamke wa aina gani, unasema eti ya mwanamke ambaye we mshamba nini? Kijana anayeongea hivi anasema anataka piskali, mtoto mwenye makalio mzuri, hana gari, hana hata pikipiki, anaishi kwenye nyumba ya kupanga, alafu unataka mtoto kwa aina hiyo. We chizi kweli wewe. We unawaza ngono, uwazi maisha. Unamtaka mtoto wa aina hiyo hiyo, chaja yako umechomeka kwa wangapi? Mwanamke, ukisikia mwanaume anaulizwa maswali kama hayo, alafu anajibu nataka mwanamke ambaye sija ana mnyama, piskali, sija ana nini. Huyo ni malaya, anawaza ngono, hana chochote kwenye maisha. Anawaza ufala tu. Mtu anasema nataka piskali, mtoto mwenye minyama, makalio, ambaye ni bikra. Hela unazo za kumtunza huyo mwanamke? Hela zenyewe huna, kazi huna, kazi ulionayo ni ya kuungaunga tu. Utaweza kumtunza mtoto wa watu? Au ndo ukishamuoa unaanza kumfubaza, anaanza kuonekana kama nyani? Kama wewe ni malaya, lazima upewe malaya mwenzio kwa kufanana naye. Ukitoka kwenye ndoa, mwanaume unaenda kuchiti, mwanamke anakuzalia watoto ambao sio wako. Mnakomeshana humo humo. Haiwezekani upewe ambaye ni msalabu, umuumize mtoto wa watu. Lazima ukomeshwe na wewe. Lazima upewe konkodi mwenzio, konkodi masakafyuka. Wote huko mchomoke. La. Yaani lijitu linaongea vitu vya kifala. Mwanaume ambaye anajielewa hawezi akaongea vitu kama hivyo, eti kalio, sijui shepo, sijui nini. Mwanaume ambaye anajielewa anataka mwanamke ambaye anaongea point, anafanya vitu vya point, anawaza point, anaishi maisha ya point, lakini sio mwanamke ambaye ana eti makalio, sijui sura. Wewe fala nini eh? Ovyo. Hatuoi wake za watu. Wewe unamchekea nani singomaza eh? Unajikuta unafurahi, mashida yamekujaa.